Wakati wiki hii ikiwa inaelekea kuisha, tuligumiana na good news mtandaoni ambayo inamhusu mchekeshaji Idris Sultani. Na good news yenyewe ni kuhusiana na yeye kuwa Mtanzania wa kwanza kuanza kuonekana Netflix. Na Idris alishare taarifa hizo nzuri kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo zikatulazimu AyoTV na Millardayo.com kumtafuta Idris kwa ajili ya kutujibia baadhi ya maswali ambayo yatakuwa yakizunguka kwenye vichwa vya mashabiki wake. Sehemu ya maswali hayo ambayo tumemuuliza ni pamoja na namna alivyotafutwa, alitafutwa vipi na wao watu, yani connection yake ilikuwaje. Lakini pia sio hilo, kwenye hiyo project ameshiriki vipi, kama nani na itakuwaje. Lakini pia tumeongezea na kumuenda mbali zaidi kumuuliza kwamba Watanzania ama mashabiki zake wategemee nini kwenye project hiyo ambayo inatarajia kutoka na itaanza kuonekana Netflix lini. Hayo yote Idris amejibu hapa, msikilize akifunguka.
Kwenye suala la nanili la jinsi nilivyotafutwa, nilitafutwa na the main director, I mean, akaja baadaye akabadilisha akawa executive director wa the whole project ambayo ndo Slay. Alinitafuta through emails na yani kwa jinsi rapsha rapsha na mwamko na nini kila kitu, sikufanikiwa kumuuliza, lakini ni assumption kwamba kwa sababu kipindi hicho hicho ambacho amenitafuta yeye nilikuwa pia nimepewa casting ya vitu vingi sana. Nilikuwa nimepewa casting ya Coming to America ambayo imetoka juzi. Nilikuwa nimepewa casting ya La Casa de Papel ambayo hiyo nayo ni absha absha jingine ambayo hilo ni swala kuhadithia siku nyingine, kwa sababu by the time mimi nakuja kupata nanili email ya kuweza kufanya audition na kutuma audition tape yangu kwa ajili ya Money Heist ambayo ndo La Casa de Papel, ndio kipindi ambacho mimi nawekwa ndani. Kwa hiyo kwa bahati mbaya nilipotoka, hata hivyo kila kitu kawa kimeshamalizia, kwa sababu ilikuwa tupo kwenye stage ya mwisho sana. Alafu kingine ilikuwa ni cast nyingine ilikuwa ni Escape Room 2, hiyo pia ndo by the time, pamoja na The Witcher. The Witcher pia nilikuwa nimetumiwa kwa ajili ya kuweza kufanyia audition, kwa hiyo tukawa tumeshafanya na audition tapes na nini. Kwa hiyo ikawa zinatakiwa zishutiwe, ilikuwa ni Ireland au something like Ireland au Iceland, sikumbuki vizuri, but I think ni Ireland, kitu kama hicho. Tulikuwa tuna shoot season 2 ya The Witcher. Project kama mimi nimefanya kama mwezi mmoja hivi, sema tulikuwa tunafanya tofauti tofauti kidogo. Na tuna shoot tofauti sana kwa sababu unakuta kuna wengine wanaweza kufanya kwa muda mwingine, time frame na ratiba zilikuwa tofauti kabisa. Kama I think Ramsey tulikuwa tunakutana sana sana lunch, kaa lunch na tutapiga story pale, tunaongea nini, kila Amanda Dupont tulikuwa tunakaa zaidi. Mimi na Amanda tulikuwa tunakutana zaidi kuliko hata Ramsey, kwa sababu locations hata za shoot zetu kidogo zilikuwa zinatofautiana, but all in all ratiba zinatofautiana kulingana na wapi ambako mtu ana shoot. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kachukua muda mrefu kwa sababu inabidi akae hata wiki ya shoot, anasubiri watu wamalize pande fulani ili ishutiwe pande nyingine ambayo inafanyika. The executive producer of course anaitwa Elvis Chucks, alafu director ndo Ade ambaye he's a big producer and director wa most of the biggest productions ambazo zinafanyika South Africa huko kina Isibaya, The Queen, yani hizo amekuwa is working hand in hand kwenye hizo projects. So upande wa part gani ambao mimi nimeigiza, I can't say much kuhusiana na hii project mpaka iwe imeshatoka. Na pia baada ya trailer kutoka pia ndo naweza nikasema mengine kadhaa, ikiwemo trailer inaweza katoka nadhani tarehe 24 kwa sababu hii movie ya Slay inatoka, sio Aslay kwa sababu kuna watu wamesikia Aslay hapo. Movie inaitwa Slay. So Slay inatoka tarehe 26 April, ambayo hiyo ni kesho kutwa tu. Alafu trailer nadhani itatoka tarehe 24. Kwa wao wanajua kwa nini wamebana mpaka sasa hivi, kwa zimetoka posters tu peke yake. Na role yangu kubwa sana mle ndani ni sijui niiwekeje, ni mdogo wake kakaangu. Mdogo wake kakaangu, yeah, yani okay, kisa na mkasa kinaanzia kwamba mimi nimemsindikiza kakaangu kwa girlfriend wake. Na girlfriend wake na marafiki zake. Sasa hawa marafiki zake hawa kike hao wana slay balaa, yani sijui kwa Tanzania tutasema ndo kudanga au kunini, yani kuna vitu yani ni noma noma sana. So katika hiyo procedure nzima nikajikuta nimemwona mmoja wao mzuri vibaya mno. Sasa Mimi kuja kuanza kufuatilia pale ndo matatizo yote yalipokuja kuanzia. Kwa I am one of the main casts, na ni sikutegemea kusema kweli kupeko katika watu main, kwa sababu mara nyingi main wanakuwaga ni sehemu ambazo Netflix tayari imesha stabilize vikubwa sana kama Nigeria au South Africa, lakini main akitoka kama Tanzania hivi aise ni nadra sana. So I don't know, ni big big gamble ambayo inarushwa hapa, tuone itakuwa vipi huko mbele.